Hili ni jibu la lile swala kwamba kama nimeelekezwa nitumie folic acid au naona unashauri kwamba nitumie folic acid, nitumie folic acid zipi? Ni za wale wajawazito au kuna special ambazo anatakiwa atumie kwa yule ambaye yupo kwenye maandalizi au anayetaka kubeba ujauzito? Yaani ni kwa yule ambaye hana changamoto yote ya uzazi, ila anataka tu afahamu ni aina zipi za folic acid ambazo anaweza akazitumia. Ushauri ni kwamba folic acid huwa zinaweza zikatumika zozote, ila kwa yule ambaye yupo kwenye uhitaji wa kubeba ujauzito ni walau akatumia zile za micrograms 400 ambazo hizi atakuwa anatumia walau kila siku ili afanikiwe kubeba ujauzito, na hii huwa ni kwa yule ambaye yupo kwenye maandalizi, ila asiwe na changamoto ya uzazi. Kwa hiyo akiweza kutumia walau miezi 3 mfululizo, kuna uwezekano akafanikiwa kwa haraka zaidi. Ila kama ndani ile miezi 3 mfululizo umejitahidi kutumia na bado imeendelea kuwa ni changamoto kushindwa kubeba ujauzito na umejaribu kufuatia au hujafanikiwa, inahitajika uweze kupata ushauri wa ziada, uweze kupata mwongozo wa ziada, lakini pia uweze kupata utaratibu mwingine ambao utakusaidia ndani ya siku 30 peke yake uweze kufanikiwa kubeba ujauzito. Na ndio tunachokifanya kwenye ile programu yetu ya Nipo Nawe katika safari ya kuita mama.